Bwana, kwa jina mimi naitwa Saifu Ayubu, karibu katika kipindi chetu cha Midpoint, na leo nimekutana na mdau wa soka hapa ambaye taenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na mchezo wa Confederation Cup uliopita uliokutanisha Simba Sports Club pamoja na CS Sfaxien Benjamin Mkapa Stadium. Sasa tukutane na mdau wetu wa soka hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Wanakutambua kama nani?
Mimi naitwa Lusajo Mwamboka.
Bwana, mimi nilikuwa na maswali bwana kuhusiana na mchezo huu wa Simba dhidi ya CS Sfaxien. Kwanza nilikuwa nataka nijue kwa tathmini yako uliotazama mpira, Simba walipatia wapi, walikosea wapi kiujumla?
Sehemu kubwa ambayo Simba walipatia na waliwini ni hasa kwenye umiliki wa mchezo. Simba walikuwa wamemiliki mchezo na matukio muhimu katika mchezo, kwa maana hata ukiangalia Simba walishambulia vizuri kuwashinda CS Sfaxien pamoja na hata kufanya mashambulizi mengi kuwashinda wao. Kitu pekee ambacho walikuwa wanashindwa ni kubadilisha umiliki wa mchezo kuja kwenye faida mapema. Unaweza kuona goli wanakuja kupata dakika za mwisho kabisa, jambo ambalo lilikuwa kwa namna moja ama nyingine kwa mashabiki walikuwa wamekata tamaa kwamba wanaona game kama inaenda kuisha sana, lakini kwa kiasi kikubwa Simba ilifanikiwa hasa kwenye umiliki wa mchezo.
Unaweza ukawasifu Simba kwa umiliki wao wa mpira, lakini goli wanakuja kupata dakika za jioni kabisa. Lakini pia vile vile tusiache kuwasifu wapinzani wao CS Sfaxien. Kwa maana kwamba Sfaxien waliweza kuwadhibiti Simba sehemu gani hasa mpaka kuweza kuwadhibiti ile goli lao moja walilopata katika dakika ya 8 aliyoshinda Kibu Denis, kuwazuia Simba zile nafasi zote zilizokuwa wakitengeneza mpaka wakuja kuruhusu bao dakika ya 90 na nyongeza.
Nadhani sehemu ambayo walifanikiwa sana CS Sfaxien walikuwa wanacheza kwenye low block. Hawakutaka kupishana na Simba, walikaa nyuma wakaziba mianya yote ambayo Simba wangeitumia katika kwenda kuwashambulia, na unaona Simba ikawa na idadi kubwa sana ya viungo ambao wanasogea mbele kwenda kupush ili Simba iweze kupata matokeo, lakini CS Sfaxien walikaa nyuma wakaziba mianya yote, wakawa compact na waliweza kuwadhibiti Simba kuto kutengeneza nafasi nyingi za hatari ambazo zingewawezesha Simba kupata magoli.
Kwa kumalizia, mdau wetu wa soka, Simba na nafasi ya kufuzu katika kundi hili?
Nafasi bado ipo kwa sababu Simba ana mechi moja kwa Mkapa bado, na akiweza kupata ushindi katika mechi hiyo, hapo anahitaji sare tu game ya away, au akipata ushindi na mechi moja ya away either dhidi ya Bravo au dhidi ya hawa CS Sfaxien, Simba ana nafasi ya kufuzu bado anayo.
Naam, kama tulivyoweza kusikia kwa mdau wetu wa soka kuhusiana na details zote kwa mechi iliyopita iliyochezwa siku ya Jumapili pale Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka Tunisia. Hapa ndo mwisho wa kipindi chetu cha Midpoint. Tukutane wakati mwingine.